Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amesema mabadiliko ya tabia nchi sio jambo la mbali, ni ukweli ulio dhahiri. Akizungumza katika mkutano wa Umoja wa Mataifa mabadiliko ya tabia nchi COP 29 unaofanyika nchini Azerbaijan, Dr. Mpango amesema madhara yaletwayo na mabadiliko ya tabia nchi yanawapata watu wote, hivyo Tanzania inawajibika kukabiliana nayo, japokuwa nchi za Afrika zimechangia uharibifu kwa kiasi kidogo. Akiwa kwenye banda la maonyesho la Tanzania, Makamu wa Rais ametoa wito kwa Watanzania wote wanaoshiriki mkutano huo kuchota maarifa kwa faida ya taifa.
Nchi nyingine wanafanya nini kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini la pili, huko kwenye vyumba vya majadiliano, wale wote wanaohusika na majadiliano mjitahidi sana sana kusukuma ajenda ya Tanzania, ajenda ya Afrika. Upande wa nishati safi ya kupikia, hii ni ajenda ya Tanzania, na sisi tunaamini kabisa kwamba itatusaidia. Wasichana wetu, mama zetu, mnajua wanavyohangaika na kuni na mkaa na mengineyo. Kwa hiyo tuhangaike kuisukuma hii ajenda ili basi wadau wetu wa kimataifa waweze kutusaidia tufikie ajenda yetu ya kuhakikisha 80% ya kaya zetu itakapofika mwaka 2034 basi waondokane na huo moshi na adha yote ya kutafuta kuni. Hiyo ni ajenda muhimu. Lakini huko kwenye majadiliano pia basi tusukume na haya mengine, kwa sababu sisi kama nchi, sisi kama Afrika tumechangia kidogo mno kwenye hizi gesi joto ambazo ndio zimetoboa ozone layer, tunaumia wote. Hawatatupatia kirahisi hivi. Kwa lazima tuwe mahiri kuyaeleza kule tunapo kwenye majadiliano. Kwa hiyo wote ambao tuko kwenye majadiliano lazima tusukume ili kuokoa Tanzania yetu, lakini kuokoa dunia yetu. Otherwise we'll perish. Sio jambo rahisi hata kidogo, lakini wote wanaona uzuri linatupiga na wenyewe. Sisi tunapigwa zaidi, lakini na wao pia wanapigwa. Kwa hiyo tutumie umahiri wetu, walau waone kwamba tunahitaji kufanya kitu kuokoa dunia na kuokoa taifa letu. Naelewana? Sasa huko kwenye mikutano pia sisi tuko wachache. Watanzania milioni 62 wamebaki nyumbani. Kwa hiyo wanahitaji pia tutakaporudi nyumbani, na nafurahi vyombo vya habari viko hapa, kuwaeleza hicho kinachoendelea duniani na mapendekezo yatakayotoka hapa. Kwa kila mmoja kwenye ukumbi wa mkutano ahakikishe anaandika mambo ya msingi yaliyozungumzwa, ili tunaporudi nyumbani, na hata sasa vyombo vya habari vinawapelekea, wajue mwenendo wa dunia na namna gani tunatakiwa, hatua gani tuzichukue kwa upande wa nchi yetu, lakini wajibu wetu pia kwa mataifa na wajibu wao vile vile.
Mkutano wa mwaka huu unafikia tamati katika mji wa Baku, Azerbaijan tarehe 22 Novemba 2024. Ni Judy Kalosai, Sauti ya Mazingira, Baku. Mkutano wa 29 wa mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi UNFCCC kwa mwaka huu wa 2024 unafanyika katika mji wa Baku, Azerbaijan. Kabla ya mkutano huo, Jukwaa la Mabadiliko ya Tabia Nchi Forum CC, Jukwaa la Jinsia na Mabadiliko ya Tabia Nchi GCCC, Action Aid, Save the Children na UNA waliandaa mkutano jijini Dodoma kutafuta agenda ya pamoja ya kupeleka kwenye mkutano huo. Mjadala utawaliwa na namna ya kupatikana kwa fedha za fidia za upotevu na uharibifu, loss and damage, unaosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Makundi yote ya kijamii yalishirikishwa katika mkutano huo. Ebeneza Matthew ni balozi wa vijana wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa.
Imekuwa mwoga sana katika zama hizi sisi kama vijana kusema ya kwamba kila kitu tunapaswa tulalamike na kusema na kunyoosha vidole kwenye changamoto zinazotukumba.
Nafikiri ni wakati sasa sisi vijana tushike hatama, tushike usukani ili mradi kufikia maendeleo. Leo hii nikiulizwa serikali ifanye nini ili kusaidia vijana kushika ajenda hii mkononi, kuwawezesha ili wafike mbali kwa upande wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ningesema watu na vijana wanahitaji matumaini. Wanafanya kazi kubwa, wanaendelea vile wanavyoendelea, lakini hawaoni mafanikio yanayotokana na hayo. Serikali pia itumie nafasi kuwaonyesha kupitia njia mbalimbali ambazo inaweza kutumia mafanikio ya vijana wengine, mambo ambayo ubunifu na uvumbuzi wa vijana wengine wanafanya. Hiyo itatuonyesha tunaweza hata katika kipindi cha changamoto ambapo uwezeshaji unaweza kawa sio unaotosha, lakini kujua ya kwamba tunaweza kufika mbali hata kupitia hiki kidogo ulicho nacho. Mimi ni muumini sana wa kuonesha vitu vinavyotendeka sehemu nyingine ili mradi kuchagiza maendeleo ya sehemu nyingine. Serikali ioneshe, lakini sisi kama vijana tutashika jukumu hilo pia, kunyoosha vidole kwenye mafanikio ya vijana wengine ili wengine wapate moyo, wapate nguvu na wajue mstari mzuri wa kupita kwenye jambo hilo. Sote tunaweza, mabadiliko ni yetu.
Mkutano wa COP 29 unaanza tarehe 11 Novemba 2024 katika mji wa Baku, Azerbaijan. Hii ni Sauti ya Mazingira.
Madam Chair, Excellencies, distinguished delegates, here we are yet for another COP dubbed as a finance COP, where we need to work together in solidarity for a green world.
Bwana ni mwema wakati wote. Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu wa chaneli hii ya The Signal for Flight TV, nipende tena kukualika katika kipindi hiki kizuri ambacho tunaenda kuendelea na mwendelezo wa masomo yetu ambayo tumekuwa tukiangalia, na leo tuna somo la unabii ambalo tutaenda kuliangalia, na wengi wameuliza kwanza kuhusiana na habari ya COP 29 kwamba imeendeleaje na inakuwaje, na leo tunaona ndio mwisho kabisa wa mkutano huu ambao umekuwa ukiendelea katika ratiba ambayo tulikwisha kuitoa, na watu ambao wanafuatilia basi huwa wanaangalia nini kinachoendelea. Basi tutaenda leo kugusia mambo machache kuhusiana na mkutano huu ulivyoendelea na ulikuwa unahusu nini, na tutaangalia vitu tu vya muhimu ambavyo tunaenda kuviona, lakini wale waliokwisha kuona video iliyopita tuliangalia nini kinachoendelea ndani yake. Basi na leo tutaweza kuangalia kidogo, na video zingine ambazo tumesema tutazitoa tutaendelea kuzitoa kadiri Mungu anavyotupatia nafasi. Basi nipende kukualika mahali popote pale ulipo, kama una nafasi yako tuweze kupiga magoti, tuweze kupata ombi. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie mahali pa juu mbinguni, tunazidi kusema asante kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako ambao umeendelea kutupatia siku kwa siku. Jina lako litukuzwe. Na masaa haya tunakuja tena mbele zako tukiweza kuona kitu ambacho kinajiri katika ulimwengu ambacho ni utimizo wa unabii wa Biblia ambao umekwisha kutueleza tokea miaka mingi iliyopita. Tusaidie mimi na msikilizaji tukaweze kujifunza kitu na kuendelea kujiandaa kabla hatujaweza kuchelewa. Tutengeneze tabia zetu ili tuweze kufanana na tabia ya Kristo. Turehemu pale tulipofanya uchaguzi mbovu. Tusaidie katika wakati huu wa rehema, wakati ambapo huduma ya upatanisho inaendelea katika patakatifu pa mbinguni. Tusaidie nasi tukaweze kupatanisha tabia zetu ziweze kufanana na Kristo kabla rehema haijafungwa, mambo haya tu yanapotimia utimizo wake. Tusaidie tuweze kujiandaa kabla hatujachelewa. Kuwa pamoja nasi tokea mwanzo hata mwisho wa kipindi, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumeomba na kuamini, amina. Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, tunaendelea na kipindi ambacho tumekuwa tukiendelea nacho, na nitaanza tu na kitu kimoja ambacho nimekwisha kukueleza kuhusiana na habari ya COP29 au mkutano huu wa COP 29. Basi huu COP 29 ni mkutano ambao umekuwa ukiendelea Kwa takriban siku kadha wa kadha hapo kuanzia kwenye tarehe 11 mpaka tarehe 22 kama walivyoelekeza, na leo tunaona kwamba ni hitimisho kabisa la tarehe ambayo walikuwa wamekwisha kuiweka. Na leo tutaangalia tu mikakati michache ambayo wamekuwa wakipanga, na nitaenda tu tuone vitu vichache hapa. Katika mkutano wa COP29 tuliangalia kwamba ajenda kubwa ilikuwa ni kuhusiana na mazingira. Sikiliza hiyo video.
Kongamano la kimataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya anga COP29 limeanza leo mjini Baku nchini Azerbaijan. Kwenye ufunguzi, viongozi wametakiwa kushirikiana ili kupunguza makali ya mabadiliko ya hali ya anga. Ujumbe wa Kenya ukiongozwa na waziri wa mambo ya kigeni Musalia Mudavadi umesisitiza rai ya mataifa yanayosababisha athari kulipa zaidi. Susan Dunda anatuarifu zaidi kutoka Baku.
Kwenye hafla ya ufunguzi rasmi wa kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa, Rais mpya wa COP29 aliyepokezwa mamlaka ameyataka mataifa wanachama kuwajibika kulinda mazingira, kwani makali ya mabadiliko ya hali ya hewa hayabagui yeyote.
We are all in this together. Nothing has a greater impact on the security, prosperity, and well-being of all nations than climate change.
Baada ya kusikiza hiyo video utagundua kwamba ajenda kubwa ilikuwa ni kuhusiana na mikakati ya kifedha, na hiyo mikakati ya kifedha kuhusiana hasa na mabadiliko ya tabia ya nchi au mabadiliko ya anga hewa kama walivyoitaja hapo. Lakini pia tunaona kabisa kwamba rais huyu katibu mkuu huyu tunaona kwamba ameelezea jinsi mataifa yanavyo, yale mataifa yenye uwezo mkubwa na yale ambayo yanaharibu sana kwa wingi, na yale mataifa ambayo kimsingi yana uwezo, yani yawasaidie wale mataifa maskini au mataifa ambayo hawana uwezo, ili waweze kuweza kufanya jitihada, waweze kufanya nini, kuweka mazingira kuwa vizuri. Basi leo tutaangalia kwamba kuna nini nyuma yake haya mambo.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema ni sharti mataifa yafadhili miradi ya kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi, la sivyo ulimwengu utaangamia. Guterres aliyasema hayo akihutubia kongamano kuhusu hali ya hewa la COP29 huko Azerbaijan.
Sound you hear is the ticking clock. We are in the final countdown to limit global temperature rise to 1.5 degrees Celsius. And time is not on our side.
Kumbuka katika mkutano nilikwambia kwamba kuna baadhi ya watu ambao walisema mwanzo kwamba hawatahudhuria, na tuliangalia hiyo habari katika somo lililopita, lakini pia tuliangalia habari ya mtoto mmoja ambaye ni binti ambaye tulimwangalia aliyekuwa anaitwa Greta Thunberg. Tulimuona kwamba huyu binti alisema kwamba huo mkutano hawezi kuhudhuria kwa sababu ilikuwa ni greenwashing. Na greenwashing tuliona kwamba alivyodai, alisema kwamba ni kwamba kile kitu ambacho wanachoenda kuzungumzia hakina maana yoyote, maana hawatii hicho kitu. Lakini leo nitakuonyesha kwamba huyu Greta Thunberg aliweza kwenda kule, na alivyokwenda kule tunaona kwamba alianzisha maandamano nje ya mji huo ambapo mkutano huu ulikuwa unafanyikia. Tutaenda kuona kwamba nini alikifanya. Alifanya maandamano. Maandamano haya alifanya kwa sababu aliona kwamba mwitikio haupo. Mwitikio huu wa kutimiza haya malengo ambayo wamekwisha kujadiliana. Sasa naomba tuende vizuri kabisa, tunatakiwa tuangalie kwamba huyu Greta Thunberg alisema nini na nani anayemsukuma nyuma. Kwanza nikukumbushe wale ambao hamkuwepo, wale ambao hamkuwahi kusikiliza video niliyowahi kuitoa kuhusiana na huyu mtoto mdogo. Huyu mtoto mdogo kiufupi ni mtoto ambaye alikuwa tokea mtoto mdogo akianza kuweka ajenda zake. Alikuwa na umri mchache sana. Tuliangalia toka miaka 8, 11 mpaka akaendelea kwanza kufanya hii kazi ya kutetea habari ya utunzaji wa mazingira. Lakini huyu mtoto mdogo tuliona kwamba papa alikuwa nyuma yake na papa ndio anamsapoti.
Na hebu angalia hiyo video, Papa anamwambia Greta Thunberg aendelee na kazi anayoifanya kwenye maandamano ambayo nilikuonyesha yeye ndiye mwanzilishi wa hayo maandamano. Hebu msikilize hapo.
Yes, God bless you. Continue to walk, eh? Continue. Eh? Go on, go ahead.
Hi, my name is Greta Thunberg. I'm a climate activist, and I just met with Pope Francis, and he was very kind, and he told us that we should continue like we do now, and he supports the school strike, the big school strike that is happening on May 24th, which also happened to be on the anniversary of Laudato Si. And so I urge you to join the climate strike, and we will take it to the streets, and we will continue to fight for our future until the politicians do something.
Basi baada ya kumsikiza hapo utaona kwamba utawala wa upapa unafanya kazi bega kwa bega na huyu mtoto. Na kumbuka kwamba ajenda kubwa ya dunia ni kwamba kuufanya ulimwengu huu uende kusujudia kiumbe, uende kusujudia mazingira. Sasa hapo naomba twende vizuri mpenzi mtazamaji, utaweza kunielewa. Kwanza kabisa huyu mtoto aliwahi kualikwa mwaka 2019 kwenye ile summit, mkutano huo. Tunaona kwamba alisema vitu fulani kwa uchungu. Wale ambao hamkupitia video naomba niwawekee hapo niwakumbushe. Hii hapo isikize.
My message is that we'll be watching you. This is all wrong. I shouldn't be up here. I should be back in school on the other side of the ocean. Yet you all come to us young people for hope. How dare you? You have stolen my dreams and my childhood with your empty words, and yet I'm one of the lucky ones. People are suffering. People are dying. Entire ecosystems are collapsing. We are in the beginning of a mass extinction, and all you can talk about is money and fairy tales of eternal economic growth. How dare you? For more than 30 years, the science has been crystal clear. How dare you continue to look away and come here saying that you're doing enough when the politics and solutions needed are still nowhere in sight? You say you hear us and that you understand the urgency. But no matter how sad and angry I am, I do not want to believe that. Because if you really understood the situation and still kept on failing to act, then you would be evil, and that I refuse to believe. You are failing us. But the young people are starting to understand your betrayal. The eyes of all future generations are upon you. And if you choose to fail us, I say we will never forgive you.
Basi baada ya kuangalia hapo utagundua kwamba huyu mtoto alikuwa na hasira. Nasema mnatuachisha, mnatufanya twende shule na mambo mengi ameyazungumza kama ulivyosoma hapo na nilivyotafsiri kwa kiasi hicho kidogo utakuwa umepata kitu kwa wale ambao hamkuona. Sasa utaweza kuangalia kwamba baada ya huyu mtoto kufanya hivyo, miaka ilienda mpaka sasa hivi tupo kwenye COP29 na baadaye ndio akaja kuyasema hayo tuliyokwisha kuyasema. Sasa kuna kitu ambacho tunaona kwamba magazeti yanakiandika, na leo tutaangalia kwamba kwa nini haya mambo tunayazungumza, kwa sababu kuna siri nyuma ya pazia. Na hiyo siri nataka nikuonyeshe kwanza kwenye kitabu cha Warumi ambacho tumekuwa tukiangalia kwa siku za nyuma hapo. Warumi 1 mstari wa 20 na ngapi? Tuanzie mstari wa 21. Anasema, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu, Wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Walimjua Mungu lakini hawakumtukuza kama ndiye Mungu. Wanajua watu wengi kwamba Mungu ndiye muumbaji wa vyote, ndiye amefanya mazingira yamekuwepo, ndiye ambaye ameweka kila kitu. Lakini walimjua, lakini hawakutaka kumpatia heshima yake au kumpatia ibada. Sikiliza, anaendelea kusema, lakini walipotea katika nini wapendwa? Walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Tunaenda kuona kwamba inaenda kutiwa giza kweli mioyo yao, na kweli itatiwa giza, mpenzi mtazamaji, na utaenda kushangaa. Anasema fungu la 22, wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika. Wakijinena kuwa wenye hekima, tutaangalia hapa wanajinenaje kuwa wenye hekima. Huyu mtoto anakwambia kwamba tufate wanasayansi. Huyu mtoto anakwambia kwamba mimi nachotaka tufate wanasayansi. Msikilize hapo huyo mtoto Greta Thunberg.
I don't want you to listen to me. I want you to listen to the scientists.
Aha, baada ya kumsikiza utaona kwamba anasema kwamba mimi sina shida yoyote, nachotaka tu watu wafate wanasayansi. Sikiliza, hawa wanasayansi ndio wanajiita wenye hekima, ndio wameelimika. Underline, pigia mstari hilo neno wenye hekima, educated, walioelimika. Ndio tutaenda kuona agenda ya huyu mtoto ambaye anasukumwa na utawala wa Papa, wanaisukuma kwa kasi sana. Sikiliza, wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika kwa elimu hii ya kidunia ambayo wengi wanafikiri kwamba hii elimu ndio inawafanya watu wanamjua Mungu, lakini nataka nikwambie leo kwamba hii elimu inawafanya watu wasimjue Mungu. Utaanza kufanya tafiti zako tu, ni wenye elimu wangapi ambao wanamtumikia Mungu kwa bidii. Utajua tu kwamba kuna kitu kina feli nyuma ya pazia. Sikiliza, anasema hivi fungu la 23, wakaubadili utukufu wa Mungu. Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano ya sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na vitambaavyo. Umeona? Utaangalia kwenye michoro yao ile ambayo wanakuwa wanaiweka utunzaji wa mazingira, wanaweka hivyo vitu wanavipatia utukufu. Sikiliza. Lakini twende mstari huu wa ngapi? Anasema mstari wa 26. Twende hapo, no, mstari wa 25. Anasema 25, kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina. Kwa hiyo tutaanza kuona kwamba shetani huyu kupitia tawala za ulimwengu, kupitia watu wakubwa wa dunia, kwamba watu wanaenda kupelekwa kuabudu kiumbe, kuabudu mazingira. Kumbuka katika video hii hapa, sikiliza huyu Greta Thunberg alihimiza maandamano ambayo mtoto mdogo hapo atatamka neno, ulisikiliza kwa makini kabisa. Anasema kuhusiana Mother Earth is crying, kwamba mama dunia analia. Mama dunia analia ni nani? Ni miungu ya kipa. Hebu msikie kwanza.
Age.
Mother Nature is crying.
It's harder to ignore school children than older, more typical protesters. The image of
Aha, baada ya kumsikia utagundua kwamba hii ni miungu ya kipagani. Mother Earth is crying. Yaani maana yake mama dunia analia. Kuna masomo ya nyuma nilikuonyesha huyu mama dunia ni nani. Kimsingi hizi ni ibada za umizimu, ibada za kinatamuzi, ibada za jua hizi, ibada hizi za uongo ambazo ndio tunaenda kwamba kuona kwamba picha yake ni hii inayotengenezwa katika swala la ibada hii inayoitwa ibada ya mazingira, kuabudu mazingira. Sikiliza mpenzi mtazamaji, tunaenda kuona kwamba huyu Greta Thunberg kuna vitu alivizungumza kipindi hicho. Tunaona nyuma hapo kwenye gazeti hilo la Crux kama unavyoliona hapo, Vatican inamwita Greta Thunberg shahidi mkuu wa mafundisho ya kanisa kuhusu mazingira. Umeona kwamba Greta Thunberg anaitwa shahidi mkuu wa mafundisho ya nini wapendwa? Ya kanisa kuhusu mazingira. Kanisa gani? Katoliki hili. Sikiliza, anasema mwanaharakati hapo, anasema mwanaharakati hapo pembeni kulia, mwanaharakati wa mazingira, yani activist huyu wa mazingira, kijana wa Uswizi yani Greta Thunberg akiinua ishara wakati Papa Francis akimsalimia mwishoni mwa hadhira yake kuu ya kila wiki kwenye uwanja wa St. Peter Square, Vatican, Jumatano Aprili, hiyo ilikuwa mwaka 2019. Kwa hiyo utaona kwamba kumbe huyu mtoto tokea mwaka huo tunaona kwamba alikuwa anasukuma ajenda za Papa. Nisikize vizuri wapi tunaelekea, utaweza kuona nini tunachoenda kukiangalia leo. Sikiliza.
Na ukiona hata hapo juu kuna video ambazo utaona kwamba Papa Francis amekutana na Greta Thunberg huyo. Na utaona kwamba nini ambacho anakisukuma, ajenda hizo zote anazisukuma huyu mtoto. Sasa naomba tuangalie kitu fulani hapa. Twende kabisa kwenye COP 29 hii ambayo imeendelea, nini ambacho kiliendelea hapo. Tuone kwamba huyu Greta Thunberg kuna kitu ambacho alikifanya hapo, na tutaona kuna vitu vya msingi. Kwa mfano, angalia kwenye gazeti hilo ambalo linasema The Armenian Report. Armenian Report hiyo inasema hivi, sikiliza hapo vizuri. Thunberg alisisitiza umuhimu wa kuunganisha haki ya hali ya hewa na haki ya kijamii. Anasema Thunberg, hatuwezi kujifanya kuwa tunajali hali ya hewa huku tukipuuza ukatili kama huu. Alitangaza akisisitiza hitaji la haki kwa makundi yaliyotengwa ikiwa ni pamoja na Waarmenia. Sikiliza. Anasema kukataa kwa Thunberg kuhudhuria COP 29 na ushiriki wake katika maandamano hayo kumeongeza wito. Hapa naomba unisikilize kwa umakini. Kwa nini Greta Thunberg ana influence kubwa namna hii, huyu mtoto mdogo? Sikiliza, nyuma yake upo utawala wa upapa. Naomba unisikize vizuri mpenzi mtazamaji, kuna vitu utaenda kuvifahamu hapa. Nyuma yake huyu mtoto kuna hicho nilichokuonyesha nyuma. Sikiliza. Anasema kwamba, narudia hapo, kukataa, mkono wa kulia hapo juu, kukataa kwa Thunberg kuhudhuria COP 29 na ushiriki wake katika maandamano hayo kumeongeza wito wa kuchukuliwa hatua. Ujumbe wake unaonyesha hitaji la harakati za hali ya hewa kushughulikia masuala mapana ya haki ya kijamii na haki za kibinadamu, kuhakikisha kuwa hakuna taifa linalotumia majukwaa ya mazingira kuficha ukiukwaji mkubwa. Umeona? Kwa hiyo Greta Thunberg alikataa kuhudhuria kule, akasema kwamba kwa sababu watu wanafanya nini? Tuliangalia kwamba wanakuwa hawajatilia maanani hiki kitu. Kwa hiyo yeye akasema kwamba sihudhurii. Lakini baadaye alienda akaenda kufanya maandamano. Angalia hiyo video aliyofanya maandamano huko alipofika Baijani huko katika hii nchi ambayo tumeona kuna ajenda hizi zinasukwa. Sikiliza, angalia hayo maandamano.
It is completely unacceptable that a country like Azerbaijan, that is continuously cracking down on civil society, repressing the population, especially those who are acting as watchdog roles in Azerbaijan, trying to express their basic human rights, while also committing ethnic cleansing against Armenia.
Sasa hayo maandamano utaona Greta Thunberg ameyafanya baada ya kuona kwamba wanafanya kitu kinaitwa greenwashing. Maana yake nini hapo anakitengeneza, mpenzi mtazamaji? Naomba unisikize vizuri. Anatengeneza kitu ambacho tulikwisha kukiona nyuma, ambacho hiki kitu kitaenda kuinfluence vijana na watoto wengi kujiunga kwenye hiki kitu. Na watoto wakijiunga, maana yake tayari utagundua kwamba kuna maandamano ya kutaka sheria ambayo ipo ndani ya ajenda ya mazingira. Nisikize mpenzi wa mtazamaji vizuri, ajenda ya mazingira ni ajenda ya Papa ambayo nilikwambia tokea utawala wa Papa umeweka ajenda ya Laudato Si tokea mwaka 2013, 2015 tukaona upapa umeanzisha Laudato Si. Nikakuonyesha kwenye kitabu chake cha Laudato Si ukurasa wa 237, nikakuonyesha kwamba kuna ajenda ya Sabato ya Jumapili ndani yake kama unavyoiona hapo mbele. Utagundua kwamba hii ajenda wameisuka kwenye hii ajenda ya mazingira. Mpenzi mtazamaji, kama hautaelewa haya mambo, sijui kwamba lini utaelewa, lakini ndio iko hivyo.
Sasa kwenye hii ajenda anaenda kusukuma huyu mtoto, anawasukuma vijana wote na watoto wote. Kumbuka anakuwa ameanzia mtoto na anakuwa ni kijana na kimsingi ana ushawishi mkubwa. Sikiliza, kwa sababu ni wakubwa wako nyuma yake. Anashawishi watoto kama unavyoona hapo hiyo picha mbele yako, utaona kwamba watoto wengi wameshawishika, na sio watoto, tuna watu wazima wameshawishika, wanaungamana. Utaona hayo makundi yote ya watu wengi sana la ambao wanashirikiana naye katika hizo ajenda. Utaona kwamba jinsi gani mvuto wake ulivyo mkubwa, na hata huko kwenye mkutano Baku alikokutana, utaona kwamba watu bado walikuwa ni wengi na ni mtoto mdogo. Sasa utagundua kwamba kuna kitu nyuma ya pazia. Sasa hapa naomba tusikilizane vizuri. Naomba tusikilizane vizuri ili uweze kuelewa kwamba kuna kitu gani katika huu mkutano ambao umefanyika huko. Utagundua kwamba nchi hizi wanazungumzia habari ya kupunguza joto, kwamba dunia imeharibiwa. Lakini kimsingi, wapendwa, nataka nikwambie kuna kitu hapa nyuma ya pazia. Na leo sasa nitakuonyesha mtoto mmoja wa Tanzania ambaye video nitaiplay, alafu nikiplay ile video nitakuelezea kila sentensi huyu mtoto aliyoitaja. Naomba tusikilizane, isikilize hiyo video.
My fellow children around the world, you too can make a difference. Start small, dream big, plant a tree, save water, learn about our environment. Together, our small actions will grow into big changes. To the world leaders here today, this is not only the work for UNICEF, as they are doing a great job with us children, but we need your help to create a future where no child has to choose between their health and education, where no child drinks unsafe water or misses school because of climate-related issues, where every child has the chance to grow up healthy and educated. Remember, when you protect the environment, you protect children's health, education, and dreams. A healthy, educated child can change the world. Asante sana.
Baada ya kuisikiliza hiyo video, huyu mtoto amezungumzia kitu kifuatacho. Nitaenda kwa haraka haraka. Amesema, watoto wenzangu duniani kote, mnaweza pia kufanya mabadiliko. Anza kidogo, tazamia makubwa, panda miti, tunza maji. Anasema jifunze kuhusu mazingira yetu kwa pamoja. Hilo neno kwa pamoja, underline hilo neno kwa pamoja, yaani wote tunaitwa pamoja. Nini maana ya pamoja? Kitu cha pamoja, common good, kitu cha pamoja hiki. Utaona kwamba kuna kitu hapo, ni muungano wa makanisa, muungano wa ajenda zote, wote kuja kuwa kitu kimoja. Nitaenda kuonyesha COP 29 walikizungumzia hicho kitu. Sikiliza. Anasema hatua zetu ndogo zitakuwa hadi mabadiliko makubwa. Umeona, hatua zetu ndogo. Huyu ni mtoto anawahimiza watoto wenzie, ni mtoto wa Tanzania huyu. Anasema kwamba hatua zetu ndogo zitahimiza nini? Mabadiliko makubwa. Nini hiki kitu wapendwa kinatafutwa? Ndio akina Greta Thunberg walichokianzisha ili watoto waje kudai hivi vitu. Kwa hiyo watoto wapendwa wataenda kuwachukia watunza Sabato. Si tutaenda kuangalia pambano kubwa ni kuhusiana na kitu gani, na Sabato ya kweli ambayo ni Jumamosi inaenda kukataliwa mpaka na watoto wadogo. Utakuja uone kwamba hata watoto wadogo watakuja wamchukie mtunza Sabato, wamuone kama ni muharibifu, anaharibu mazingira. Hawa ndio hawatakiwi kuwa duniani. Nisikilize mpenzi mtazamaji, sikiliza. Anasema kwa viongozi wa dunia hapa leo, huyo mtoto amesema hivyo, kwa viongozi wa dunia hapa leo, hii sio tu kazi ya UNICEF. Hilo shirika lake chanzo chake ni wapi? Marekani huko, Umoja wa Mataifa, lakini ukiongozwa na Marekani. Sikiliza, anasema jinsi wanavyofanya kazi kubwa na sisi watoto. Umeona?
Kumbe hawa wanavyofanya kazi na watoto wanawafundisha vitu gani? Sikiliza. Lakini tunahitaji msaada wenu kuandaa wakati ujao. Umeona sasa wanachoenda kudimandi, wanachoenda kuhitaji msaada wao. Kumbuka msaada wao maana yake watakuwa kama wale wanawake waliokimbilia Ubelgiji wakadai haki za wanawake. Kwa hiyo na wenyewe wakataka kupewa 50 kwa 50 kama walivyoomba na wakadai wakaidhinishiwa. Sikiliza. Na hapo watoto na wenyewe wanaomba, wataomba kusaidiwa. Wataomba kitu gani? Sasa naomba tusikilizane hapa. Ukisikia sentensi hii wanaisema kwamba ikiwa utayatunza mazingira. Kumbuka wao mazingira, utunzaji wa mazingira wanamaanisha utunzaji wa Jumapili. Wanaiongelea tu kama kutunza mazingira. Kwa hiyo wao ndio wanamaanisha hivyo kwamba kwa sababu kwenye ajenda ya upapa utunzaji wa mazingira ndio kuna amri ya Jumapili kinachotafutwa. Wanasema ikiwa utayatunza mazingira utatunza afya ya watoto, elimu na njozi. Mtoto mwenye afya na aliyeelimika anaweza kuubadili ulimwengu. Asante sana. Thank you so much. Amalizia hapo. Kwa hiyo utagundua kwamba watoto tayari wanasukumwa kwenye hizi ajenda. Utaona sasa nchi kama Tanzania ambayo wapendwa, nataka niwaambie ajenda hizi zinasukumwa kwa kasi sana. Tanzania ni ajenda hizi zinasukumwa kwa kasi sana, lakini wengi pasipo kujua. Na ninatamani tu kueleza kwamba wengi kwamba nchi kama hizi zitaenda kuisukuma hii ajenda kwa kasi sana bila watu hata kujua nini kinachoelekea. Kumbuka nchi hizi za Afrika Mashariki nimekwisha kuzigusia, na Mungu anisaidie tu ili tuendelee kuona hata matukio yanayotokea Kenya. Utaona migogoro ya rais, kanisa Katoliki, utaona yani hivi vitu hivi vyote ambao utaviona hata Tanzania vilitokea, mgogoro wa rais, kanisa Katoliki. Tutakuja tuone kama tukiwa tunapata nafasi nzuri ya kuyaweka vizuri. Kwa hiyo mzidi tu kutuombea wapendwa, haya mambo tunayo mengi sana, tuzidi kuyaweka vizuri katika mnyororo mzuri, ili tuweze kujua kwamba ajenda hizi zinasukwa, kuna kitu kinatafutwa, amri ya Jumapili ambayo iko nyuma ya pazia, ambayo wengi sasa hawajui na wengi sasa hawataki kujua, na huku mambo yote yanakamilika mbele ya macho yao. Na utaangalia sasa, nitakuonyesha kwa mfano kwenye huu mkutano wa COP29 kuna maandishi yafuatayo yalikuwa pale kwenye jengo lile la lililokuwa inafanyika huko Baku. Limeandikwa hivi: in solidarity for a green world. Umeona? In solidarity for a green world. Nini maana ya in solidarity? Solidarity, mshikamano huu, umoja huu, waungane. Kuungana maana yake ni kitu gani? Kumbuka, umoja wa makanisa, kutunza siku moja ya ibada Jumapili na kuitoa Sabato. Nisikilize mpenzi mtazamaji. For a green world. Green world maana yake nini? Dunia ya kijani. Je, swali, dunia inaenda kuwa ya kijani? Je, dunia inaenda kuwa kama vile wanavyotaka au ndivyo tunaenda kuharibiwa? Tunaiuliza Biblia ili iweze kutusaidia kwamba je, dunia inaenda kuwa ya amani kama wanavyofikiria? Hapana. Isaya 24 fungu letu pendwa ambalo tumekuwa tukilisoma. Isaya 24 ukianzia fungu la 4 inasema, dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Wamelivunja agano la milele, wamevunja sheria ya Mungu, agano la milele ikiwemo nini? Sabato, ambayo ni amri ya nne inang'aa, utunzaji wa Jumamosi ndio unabadilishwa unaenda kufanywa Jumapili. Kwa hiyo utawala huu wa upapa kupitia tawala zote hizi za ulimwengu zinaenda kukubaliana hivyo, na ikitumia watoto wadogo kama hawa kuwashawishi, na kupitia mashule na kupitia mahospitali watafanya umoja huu uwe vizuri. Kwa hiyo utagundua kwamba kumbe kuvunja sheria, agano la milele ndio inaleteleza dunia inakuwa mbaya hivi. Lakini wao, hebu sikiza hii video, Guterres anasema kwamba dunia inaharibika. Msikilize.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema ni sharti mataifa yafadhili miradi ya kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi, la sivyo ulimwengu utaangamia. Guterres aliyasema hayo akihutubia kongamano kuhusu hali ya hewa la COP29 huko Azerbaijan.
Sound you hear is the ticking clock.
We are in the final countdown to limit global temperature rise to 1.5 degrees Celsius. And time is not on our side.
Utaona kwamba Guterres anaelezea kwamba dunia hii, huyu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wapendwa, ajenda zake zote anatoa kwa utawala wa upapa, hasemi kinyume na utawala wa upapa. Kwa hiyo utagundua kwamba papa ana kiti chake kule ambacho tunaenda sasa kuona kwamba hata kwenye COP 29 utawala wa upapa ulituma mwakilishi. Angalia vizuri ili uweze kujua kwamba ilituma mtu ambaye anaenda kuzungumza yale ambayo utawala wa upapa unayasema. Wakati mwingi papa anakuwa hahudhurii kwenye mikutano, lakini anatuma wakilishi wake, lakini sio wakilishi wake tu, hao wote, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, rais na nani na wengine wanaoendelea hapo, wanakuwa tayari wamebeba ajenda za utawala wa upapa. Hauendi kusema chako unachoibuka nacho, ila unaenda kwa kile ambacho wao wamekisema. Naomba tusikizane vizuri. Anasema hivi gazeti la Vatican News, anasema nini? Holy See to COP 29. Aha. Kutojali ni msaidizi wa dhuluma. Kichwa ndo kinasema hivyo. Nimetoa hili ni gazeti la Kiingereza, kwa ukienda utakutana nayo kwa Kiingereza, lakini ninabadili kwa Kiswahili kwa sababu sasa hivi wana hizo mbinu zote. Yaani kila nchi kuna lugha yake ambayo ukitaka wanakubadilishia kwa lugha hiyo. Kwa hiyo mimi ninachukua kwa lugha ya Kiswahili ili hata kama ni mtu mwingine wa duniani amesema hebu nihakikishe huyu mhubiri anayoyasema ni kweli, akienda kubadili lugha atakuta nimetumia hivi hivi. Na ndio maana huwa kuna makosa mengine huwa saa nyingine narekebisha, saa nyingine nayaacha, kwa sababu hata yeye akifanya hivyo anakutana na kile kile kitu ambacho kimeandikwa pale, hata kama akibadili lugha. Sasa ukibadili lugha inakuletea lugha ya namna hiyo. Kwa hiyo sijaongeza kitu chochote. Nasoma hapo, anasema Holy See to COP 29. Anasema kutojali ni msaidizi wa dhuluma. Anasema akihutubia COP 29 kwa niaba ya Papa. Aha. Nani ametumwa kwenye COP 29 kwa niaba ya Papa? Anasema akihutubia COP 29 kwa niaba ya Papa Francisco na kiti kitakatifu. Hiyo Holy See ndo anaita kiti kitakatifu. Anasema Kardinali Pietro Parolin anahimiza hatua za haraka za hali ya hewa. Aha, kuunganisha ulinzi wa mazingira na amani. Umeona hicho kitu? Ulinzi wa mazingira na amani. Anasema haki na mshikamano wa kimataifa. Ukisikia mshikamano, solidarity, maana yake dunia yote kuwa kitu kimoja, makanisa yote kuwa kitu kimoja. Ibada ya Jumapili. Nisikilize hilo, tutaenda kuliona kwenye project tena 2025. Hilo sitaingiza sasa hivi maana somo litakuwa refu, sihitaji kuunganisha hapo. Anasema haki na mshikamano wa kimataifa na kuonya kwamba kutojali kunawezesha ukosefu wa haki. Umeona? Kwa hiyo kitendo cha kutojali kinawezesha ukosefu wa nini? Wa haki. Unajua nini hapo anachokizungumzia? Ajenda ya upapa utaona kabisa inafanana na ajenda ya Greta Thunberg. Kwa nini? Greta Thunberg asema siendi kule kwenye COP 29 kwa sababu kuna kutokujali huko huko ambako ndo anakuzungumzia hapa Papa. Naomba uwe vizuri kabisa hapo nisikize wapendwa. Ajenda hizi wanazisukuma kwa siri, lakini kwa watu wa Mungu zitakuwa kama maji. Mungu atazifunua ajenda zao hizi za siri. Sikiliza. Kwa hiyo wanachokifanya ni hivyo. Na ukosefu wa haki ni nini? Kwamba maana yake msipojali mataifa yatazidi kuingia katika migogoro, yataingia katika shida. Aha, maana yake hapa sasa vita vinavyoendelea na kila kitu, utagundua kwamba wao tayari wanaashumu kana kwamba hivi vitu vitatokea. Lakini huu ni utabiri wapendwa, ambao Mungu alikwisha kusema tokea muda kwamba kutatokea vita, njaa, matetemeko na kila kitu. Sikiliza sasa, naomba twende hapo hapo Vatican hiyo hiyo. Anasema chini ukishuka, ubinafsi wa watu binafsi na vikundi. Aha, anaita ubinafsi wa watu binafsi na vikundi, yani kwa mtu mmoja mmoja au vikundi, groups. Groups ya akilini mwako kuna kuja nini? Makanisa. Nisikilize hapo. Anasema hivi, akizungumza kwa niaba ya Papa Francis kwenye mkutano wa 29 wa hali ya hewa wa Umoja wa Mataifa, yani COP 29, katibu mkuu wa jimbo alisisitiza kwamba COP 29 inachukua katika muktadha unaosababishwa na kukatishwa tamaa na taasisi za kimataifa na mielekeo hatari ya kujenga kuta. Umeona kwamba kuna mataifa ambayo wanataka walete migomo, wasikubaliane na hizi ajenda. Aha, hao wanaitwa wanaleta, wanasababisha shida. Nisikilize. Lakini anasema aliutaja ubinafsi wa mtu mmoja mmoja na wa makundi. Aha, mtu mmoja mmoja. Kumbuka kwa Mungu mtu mmoja mmoja ni kanisa. Maana yake uwe peke yako unatii amri za Mungu. Kumbuka mtu ni kanisa. Miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wewe mwenyewe hapo ni kanisa la Mungu. Aha, kama unatii maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo mtu mmoja mmoja, hata kama wewe umekaa kwako kule, umekaa country uko peke yako, country living, unaishi mashambani, uko mwenyewe kule, wewe ni kanisa mmoja huyo. Kwa hiyo hapa na wewe wanasema kwamba unahusika mle kuleta ubinafsi. Lakini anasema na makundi. Makundi nenyu hata uwe ni kundi sasa ambalo sasa kwa ujumla wa familia moja, familia nyingine, familia nyingine wameunda sasa pale umoja wao wakatengeneza labda kanisa fulani. Hawa tayari na wenyewe kama wakienda kinyume na hizi ajenda, na wenyewe wanaunganishwa humo humo. Nisikize mpenzi mtazamaji vizuri. Kwa hiyo hapa anasema ubinafsi wa watu binafsi na vikundi. Na ndio anasema kwamba ni chanzo, anasema wa makundi ya madaraka kuwa ni chanzo cha hali ya kutoaminiana na migawanyiko. Umeona? Unajua, underline hilo neno migawanyiko. Kwa nini? Si mtatofautiana. Huyu mara sijui mimi naamini hiki, huyu anasema ninaamini hiki. Hawataki hiyo migawanyiko, wanataka umoja. Na ndio maana wanasisitiza umoja sana. Umoja maana yake nini? Kwenda kutunza maelekezo ya upapa, kwenda kuabudu Jumapili. Naombeni tusikizane vizuri. Haya ndiyo maelekezo yao ambayo wanayapanga. Naomba tusikizane. Twende hebu kitabu cha Pambano Kuu tuone. Pambano Kuu anaeleza nini? Kuna mambo hapa ambapo tunaona kwamba kinachotafutwa ni hicho, na mwisho wa siku kwamba wale wote ambao watakataa kuungana na hawa kwa kweli wataingia katika swala gumu sana, kwa sababu wote wanakuwa wamekubaliana kwamba utunzaji wa mazingira au sabato hii ya Jumapili ambayo wao ndio wanaona kwamba itatuunganisha pamoja, na ndio maana utawala wa upapa umeificha mle kwa ajenda ya utunzaji wa mazingira. Na wapendwa, nataka nizungumze kwamba wengi ni vipofu, wengi hawaoni na hawataki kuona. Kwa hiyo haya yanapoelezwa wanakuwa wanaleta ubishi. Naomba usikize hii nukuu, inaenda kuonyesha ubishi wetu ulivyo. Anasema hivi, ngoja twende hapo tuone. Anasema kwenye Pambano Kuu kurasa wa 604 aya ya 3. Anasema hivi, au twende kwanza tuanzie 604 aya ya 2. Anasema hivi, ulimwengu utafikishwa katika matokeo ya kutisha, mamlaka za dunia zikiwa zimeungana ili kupambana na amri za Mungu, zitatangaza wazi kwamba watu wote, wadogo kwa wakubwa, matajiri na maskini, walio huru na watumwa, yaani Ufunuo 13:16, lazima wakubali na kufuata mapokeo ya kanisa kwa kuishika sabato ya uongo. Umeona, Jumapili. Wote wanaokataa kukubali watakabiliwa na adhabu za serikali na hatimaye itatangazwa kwamba wanastahili kuuawa. Umeona? Anasema kwa upande mwingine, sheria ya Mungu inayoamuru kupumzika siku ya Muumbaji, yani sabato ya Jumamosi, inadai kutiiwa na inatishia ghadhabu kali dhidi ya wote watakaovunja maagizo yake. Umeona? Aha. Umeona sasa hiki kitu hapo? Utagundua kwamba kuna kitu kinafanya nini? Kinasukwa, wapenzi watazamaji. Naomba tuwe makini kabisa hapa. Kwa hiyo wote ambao watakataa kufuata hizi ajenda wataanza kuangaliwa kwa jicho baya. Hata vitoto vidogo hivi ambavyo vimeingizwa kwenye hizi ajenda vitaanza kuona kwamba hawa kweli ndio waharibifu wa maendeleo yetu ya kiafya na kielimu. Hawa ndio wanatuzuia tusipate elimu. Hiyo itakuwa ni ajenda kubwa sana. Kwa hiyo vitoto vidogo vitaanza kusema ona, tunyima haki yetu. Kitoto kimefundishwa haki hiyo ambayo sio haki, kinafikiri ni haki. Kwa hiyo hata kama ukikipa elimu ya mashambani, elimu ya Mungu ambayo ameitoa, kitaona kama unakitesa.
Kitaona kama hakipati haki. Kwa nini? Kimeishafunzwa. Na ndio maana nikawaambia wazazi wengi kwamba endeleeni kupeleka watoto wenu Babeli, watakuja wawasaliti. Aha, yanukuu hayo maneno, utakuja uyakumbuke. Endeleeni kuwapeleka watoto wenu Babeli. Narudia tena mpenzi mtazamaji, endelea kuwapeleka watoto wako Babeli, kwenye shule za Babeli, kesho watakusaliti. Unaona kwa macho yako. Unajua wengi mpaka yatimie ndo aseme ningelijua, lakini atakuwa amekwisha kuchelewa mpenzi mtazamaji, maana neno ningelijua linakuja tu mwisho wa kufanya maamuzi mabaya tayari. Ndio unakumbuka kwamba laiti ningelijua nisingempeleka mtoto wangu huko, ningelijua ndo anakuja kunitesa. Kumbuka tulisoma nukuu kwamba baba atamuinukia mtoto wake, mtoto naye atamuinukia baba, mtoto atamuinukia mzazi kwamba wewe ulijua haya, kwa nini bado ulinifanya hivi? Kwa hiyo endelea tu kufanya kile unachoona we ni haki, lakini kwake siku moja utakuja uone kwamba ulifanya kwa makosa. Mungu akusaidie sana unapofanya uamuzi. Kwa hiyo leo unafurahi, ila kesho utahuzunika. Ndipo utaona kwamba uamuzi uliochukua sio sahihi. Tuendelee hapa, tuangalie nukuu nyingine katika kitabu hiki hiki cha Pambano Kuu, tuone kwamba kuna vitu vingi hapa ambavyo Mungu anahitaji tuvifahamu na tuweze kuviishi, maana sio muda mrefu kuna shida inakuja. Anaendelea hapo, anasema hivi, kwa mtu yeyote ambaye jambo hili limewekwa wazi kabisa kiasi hicho kwake, atakayekanyaga sheria ya Mungu ili kutii sheria iliyotungwa na mwanadamu hupokea chapa ya mnyama. Anakubali ishara ya utii kwa mamlaka ambayo anachagua kuitii badala ya kumtii Mungu. Onyo kutoka mbinguni ni kwamba mtu awaye yote akimwabudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa yake katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu inayomwagwa pasipo kuchanganywa katika kikombe, yani pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake. Sikiliza mpenzi mtazamaji, hawa watu wanaenda kutunga hiyo sheria, sio wanaenda kutunga, washakwisha kutunga, wanaenda kuifanyia kazi. Tawala hizi, tawala kama Tanzania ambayo ni nchi ambayo wewe unanielewa, unayesikiza vizuri, kwamba zinasukumwa kwa kasi hizi ajenda. Utaona kabisa zinakubaliana na ajenda za Marekani. We hayo mashirika tu yaone, sio UNICEF, sio nini, huu WHO, haya yote yanafanana kabisa na ajenda zao. Kwa hiyo Marekani inapotoa vitu na wao wanakuja kuzipitisha vile vile kama zilivyo. Nakumbuka sasa, naomba hapo nisikize, huu mkutano wa COP29, nchi zote maskini zinaenda kusaidiwa. Nchi hizi zinaitwa sijui za ulimwengu wa tatu, zinaenda kusaidiwa. Na kusaidiwa huku ni nini? Yaani maana yake wataambiwa sasa kwamba kama tuliangalia yale maajenda kama tusipikie mikaa, sijui tusifanye nini, maajenda mengi mengi zinaenda kusapotiwa. Kwa hiyo zikisapotiwa watu wataona kama oh, tunasapotiwa na hivi vitu, oh, mbona ni raha na nini, lakini kumbe zinasapotiwa ili zikaende kutunza maelekezo wanayoyatoa. Na ndio maana kwenye mkutano wa COP29 ambayo ilikuwa ni kama mikakati inayohusu fedha, wamezungumzia kwamba nchi zote tajiri ziwapatie wale nchi maskini hela ili waweze kukidhi utunzaji wa mazingira. Aha, ndio utagundua sasa hapa, ndio maana hela nyingi zinamwagika kwa viongozi wa kidini ili walete miunganiko hiyo ya ajabu. Ukisema sema tu kinyume, unaambia unataka shingapi wewe? Unataka nini eh? Kwa hiyo wananyamazishwa kwa namna hiyo. Ambao wanakataa watapewa vyeo vikubwa. Tuliona hiyo nukuu, watapewa vyeo vikubwa, watapelekwa kwenye kazi zile ambazo hutaoje hata unakaa kimya. Na ndio wengi wamekuwa wakizimishwa hivyo. Wale waongeaji sana wanapewa sehemu ambazo zinamuingizia pesa nyingi, ili akionjeshwa tu zile ananyamaza. Wapenzi watazamaji, hitaji kuu la ulimwengu ni hitaji la watu ambao hawatanunuliwa wala kuuzwa. Wapenzi watazamaji, watu ambao watakuwa tayari kuisimamia kweli, kuitaja dhambi kwa jina lake, hawataogopa. Naomba unisikilize mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu. Katika kitabu hiki anaendelea kusema nini hapa? Anaendelea kusema kitu fulani hapa. Anasema lakini Hakuna hata mmoja anayefanywa kuteseka kwa ghadhabu ya Mungu mpaka ukweli uwe umemfikia akilini mwake na katika dhamiri. Nataka nikwambie mpenzi mtazamaji, hakuna mtu, lakini hakuna mtu hata mmoja ambaye anayefanywa kuteseka kwa ghadhabu ya Mungu. Yaani ghadhabu ya Mungu itapokuja, mateso yatakapokuja, hayatamwangukia mtu yeyote mpaka kwanza awe amekwisha kupewa uamuzi wa kuchagua. Na wapendwa, huu muda tunaoishi, wakati Yesu Kristo akiwa patakatifu pa patakatifu, akifanya huduma ya upatanisho ambayo tunaona inaanza kwa walio hai, inaanza kwa waliokufa, lakini baadaye kwa walio hai. Tunaanza kugundua kwamba kuna amri ya Jumapili, ambayo amri ya Jumapili tunafahamu kwamba ni tukio kubwa zaidi ambalo linatuonyesha kabisa kwamba hukumu za Mungu zinaanza kwanza kwa wale wanaoifahamu kweli, wale ambao wanaijua kweli, wale ambao wameifahamu kweli, inaanza kwao. Na wapenzi watazamaji, nataka nikwambie kwamba hukumu ya upelelezi ambayo inaendelea mbinguni, hukumu hii ambayo inafanyika inaenda kukoma kwa watu wa Mungu wapendwa, haya matimizo ya unabii yanapokwenda kutimia. Na ndio maana tunafahamu kwamba tokea na kueleza kwenye habari ya kifo cha Yesu Kristo kilikuwa kinalenga kabisa kama tukio la amri ya Jumapili. Kifo cha Yesu Kristo walimweka msalabani, kukataa kabisa, wamemkataa Yesu Kristo. Amri ya Jumapili, kumbuka walipomkataa Yesu Kristo walipewa miaka mingapi tu wapendwa? 3.5 ya rehema. Mwaka 34 tunaona kwamba taifa la Wayahudi likakatwa kabisa kuwa taifa la Mungu. Tuna amri ya Jumapili ambayo hatujui lini inatangazwa, lakini amri ya Jumapili inasimamia kufungwa kwa mlango wa rehema kwa watu wa Mungu, ishara ya kuonyesha kwamba rehema yao wapendwa, rehema yao imekwisha wapendwa, inakwisha. Lakini mpaka sasa hivi harakati zote zinaonyesha wengi ukiwaambia hawataki kuamini haya maneno. Lakini nataka nikwambie wapendwa, muda umekwisha. Yesu Kristo karibu aache kazi yake kwa ajili ya kumpatanisha mwanadamu. Swali ni kwamba umejiandaa? Tumejiandaa? Anasema, narudia hapa, anasema lakini hakuna hata mmoja anayefanywa kuteseka kwa ghadhabu ya Mungu mpaka ukweli uwe umemfikia akilini mwake na katika dhamiri yake, na ukweli huo uwe umekataliwa. Kwa hiyo hata haya tunakuonyesha ajenda za upapa, ajenda za watoto hawa, ajenda za nchi kama Tanzania ambazo sasa hivi zinasukuma kwa kasi. Nchi hizi wapendwa, nataka nikwambie kila mtu atadhihirishiwa. Walikuwepo wahubiri, walihubiri haya mambo. Kwa hiyo ukweli utawekwa wazi. Anasema kila mtu ukweli uwe umemfikia na ukweli huo uwe umekataliwa. Kuna watu wengi ambao kamwe hawajawahi kupata fursa ya kusikia kweli maalum za wakati huu. Sharti la wajibu wa amri ya nne kamwe halijawekwa mbele yao katika nuru yake sahihi. Yeye ambaye husoma kila moyo na kuijaribu kila nia, hata muacha mtu yeyote anayependa ujuzi wa ukweli kudanganywa kuhusiana na mambo ya pambano. Hamna mtu atakayeachwa kudanganywa. Yalisema kwamba utunzaji wa mazingira ni amri ya Jumapili ndani yake, yalisemwa na tunasema, lakini wengi wanapuuzia, ila sio wewe mpendwa. Haya mambo yote yatawekwa wazi. Sikiliza, anasema amri haitashurutishwa kwa watu kipofu. Umeona? Haitashurutishwa ukiwa kipofu hivi, utaona kabisa, jamani fanyeni, itawekwa. Sikiliza, anasema kila mtu atapata nuru ya kutosha kumfanya afanye uamuzi wake kwa akili. Aha, nuru yote itatolewa, na ndio maana sasa hivi Mungu kwa majaliwa yake anaitoa nuru hii kupitia watu wa kawaida sana wapendwa, ili kuonyesha kabisa kwamba hata watu wa hali ya chini kabisa hawatakuwa na udhuru wa kutoa kusema kwamba hawakusikia kweli hizi, kwamba ajenda sasa hivi za duniani zinasuka kuwafanya watu wote kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya nini? Kutengeneza maisha yetu kufanana na Kristo, kuishi maelekezo ya Kristo, kuachana na umbea, kukaa kwenye vikundi bila sababu, kupoteza muda, kulala tu, kupenda kulala na mambo mengi, kutokusoma neno la Mungu, kutokukariri mafungu kichwani, kutokuweka hazina katika akili, ambayo hapo baadaye tunaenda kujaribiwa pendwa, katika kila kipengele tunachokiamini. Swali, utakuwa umejiandaa? Nitakuwa nimejiandaa? Huu ndio muda wapendwa tunaofanya udaili. Huu ndio muda wa kujiandaa. Mtihani unakuja mbele ya safari, mpenzi mtazamaji. Swali, umejiandaaje? Napomalizia nukuu ya mwisho, tafakari mpenzi mtazamaji.
Ili uweze kujua hiki kitu ndio kitakuwa kitu cha mwisho tunapoenda kufunga. Anasema Sabato itakuwa jaribu kuu la uaminifu. Umeona? Sabato itakuwa jaribu kuu la uaminifu, kwa maana ndicho kipengele cha ukweli hasa kinachopiganiwa. Kwa hiyo ishu ya Sabato ndio kitu kinachoenda kupiganiwa. Anasema wakati jaribu la mwisho litakapoletwa kuhusiana na wanadamu, ndipo mstari wa kutofautisha utakapochorwa kati ya wale wanaomtumikia Mungu na wale wasiomtumikia. Wakati utunzaji wa Sabato ya uongo katika kuridhia sheria ya serikali ni kinyume na amri ya nne, itakuwa ni kukubali utii kwa mamlaka inayopingana na Mungu. Utunzaji wa Sabato ya ukweli katika kutii sheria ya Mungu ni ushahidi wa uaminifu kwa Muumbaji. Wakati kundi moja kwa kukubali ishara ya utii kwa mamlaka za dunia linapokea chapa ya mnyama, kundi lingine linachagua ishara ya utii kwa mamlaka ya mbinguni linapokea muhuri wa Mungu. Mungu atukuzwe wapendwa. Kuna makundi tu mawili hapa ambayo yanaenda kuandaliwa. Wakati kundi moja linapokea maelekezo ya utawala wa upapa, linapokea alama ya mnyama, linafuata mazingira, tutunze mazingira, linasahau kwamba ni ajenda imefichwa. Wanafikiri kwamba shetani anakuletea kitu moja kwa moja aone kwamba amekushika. Hapana, anakuletea kitu karibu na kinafanana na ukweli ili akudanganye. Watu wanafikiri kwamba elimu za kidunia zinaletwa tu ili zidanganye kabisa completely. Hapana, utawekewa na mambo mazuri ambayo utajisifia kwamba oh, ona sasa hiki kitu mbona usingejua kufanya hiko, oh, sijui nini, mambo mengi ambayo watu watafikiri kwamba ni mazuri, lakini nataka nikwambie shetani kwa siri akiwa ameficha sumu kali ya kwenda kuwateka watu, watakutwa kwenye uamuzi usio sahihi, watakutwa wajajiandaa. Mpenzi mtazamaji, na kutia moyo mpenzi mtazamaji, huu ni muda sasa wa udahili, huu ni muda wa kujisajili wapendwa, ni muda wa kujisajili kabisa, kuamua kumchagua Mungu na kumtumikia na kutii amri zake kwa gharama yoyote, kujitoa kutafuta ukweli, maadamu katika nyakati hizi ambazo ukweli mwingi unafichwa, ukweli mwingi unafichwa. Wachungaji wengi wamehongwa pesa ambao wasihubiri ukweli. Wachungaji wengi wameingizwa katika taasisi za serikali ambazo tayari wamekuwa ni wapelelezi wa watu wa Mungu. Sikiliza mpenzi mtazamaji, Mungu akutie moyo. Mungu aendelee kunitia moyo. Tusikate tamaa wapendwa, hata kama tutakutana na dhoruba kali kiasi gani, tuzidi kumtegemea Mungu, atatushindia dakika hii ya mwisho. Tutasimama imara kuipeperusha bendera ya ukweli katikati ya giza totoro. Mungu akubariki unapoyasambaza haya masomo na yanapokupa tafakari kubwa. Mungu akubariki. Mbarikiwe wote mnaofuatilia masomo haya ya The Signal for Flight TV. Share haya masomo watu wengi afikie, na Mungu akubariki. Basi karibu tupige magoti tuombe kama una nafasi. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao umeendelea kutupatia watoto wako, jina lako litukuzwe. Asante hata kwa ukweli huu mchache ambao kwa muda kama huu umekubali watoto wako tuweze kujadili, na tunaangalia mambo yote yako karibu, mambo yote yamesukwa tayari. Ulimwengu umejiandaa, tawala zote za ulimwengu zimejiandaa, utawala wa upapa, utawala wa Marekani, mataifa yote, mataifa kama Tanzania na yenyewe yamejiandaa, hata kama wengine hawajui, lakini tayari yamekwisha kujiandaa kufuata ajenda hizo. Lakini cha ajabu ni watu wako, watu wa Mungu hatujajiandaa. Watu ambao tunadai tunahitaji kuokolewa bado hatujajiandaa. Tunakuja mbele zako Baba yetu tukiomba rehema na msamaha pale ambapo tumefanya uzembe, tumeweka uvivu wa kufuatilia mambo haya, naam, na kujifunza zaidi na zaidi. Pale ambapo tumeweka uzembe, tunaomba tusamehe. Leo ikawa ni siku tena ya kuamshwa kwangu, kwa mtu fulani, rafiki fulani, kikundi fulani ambacho huenda kinafuatilia haya masomo. Mtu fulani yuko peke yake, lakini bado anafuatilia haya masomo. Bwana, tunakuomba kaamshe Roho wako akaweze kuamsha watu hawa, wakaweze kujiandaa, tukaweze kujiandaa, nikaweze kujiandaa ili tuweze kuokolewa Yesu anapokuja mara ya pili. Huduma ya Kristo karibu inaenda kufungwa, tusaidie tusije tukawa tumefungiwa nje. Tusaidie tupatanishe familia zetu, maisha yetu yapatane na maisha ya Yesu Kristo. Sante kwa kuwa umeendelea kumbariki msikilizaji.
Umewabariki na wote ambao wamekuwa wakiombea hii huduma, ambao wamekuwa wakisapoti hii huduma, ambao wamekuwa wakitoa hata muda wao kushare masomo haya. Wabariki wanapofanya kazi hiyo, watapata thawabu siku ya mwisho, maana tumekuwa watendakazi pamoja katika kusambaza ukweli huu. Asante kwa nafasi hii, tupatie tena nafasi nyingine ikiwa itakupendeza Baba yetu, kwa muda huu tuweze kutoa masomo utakayoona ni mema. Tunaomba ufanye sawasawa na mapenzi yako. Ndivyo tuombavyo tukiamini utakuwa pamoja nasi, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao mpendwa, jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumeomba na kuamini, amina.